Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ambayo inauhisha mipaka ya bonde la Kilombero, naipandisha hadhi ya bonde la Kilombero, pori tengefu la Kilombero kuwa pori la akiba la Kilombero, ambapo lengo lake ni kutunza ardhi oevu, Waingereza wanasema wetlands, ambayo sasa itakuwa na uwezo wa kuhakikisha kwamba tunasimamia kwa ukakati katika kulinda vyanzo hivi. Mimi nitoe maelekezo na yafuatayo kwa wananchi wa Kilombero. Jambo la kwanza, tunze vyanzo vya maji. Na katika hii AGA namba 64 inatakiwa watu wasifuge kwenye bonde la Kilombero, lakini wasilime katika bonde la Kilombero, lakini pia wasivue kwenye mito ile katika pori la akiba la Kilombero. Lakini pia kuhakikisha kwamba sisi tunalinda vile vile mto Ruaha Mkuu ambao bado unaingia kwenye bonde la mto Kilombero na kuhakikisha kwamba unalisha bwawa la Mwalimu Nyerere kwa asilimia 81. Kwa jambo la kwanza, kwa watendaji wote wa mitaa, vijiji, vitongoji, nimetoa wito kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanalima au wanafuga kwenye vyanzo vya maji wanatoka mara moja, kuhakikisha kwamba tunalinda vyanzo vya maji. Tunasema tutunze mazingira, lakini tuokoe vyanzo vya maji. Tunaweza kuviokoa tu pale ambapo watu wanaofanya shughuli za kibinadamu katika maeneo hayo wanatoka. Lakini jambo la pili na muhimu, wafugaji wote waliopo kwenye pori la akiba la Kilombero au bonde la Kilombero wanatoka mara moja. Tumeanza jitihada, ni waombe wafugaji wote kwa ridhaa yao waanze kuhamisha mifugo yao kwa kutumia vyombo vya usafiri, kwa kupakia kwenye magari badala ya kupitisha kwenye shamba la mtu, apitishe kwenye mapakia kwenye magari, watoke taratibu kwa umoja wao. Tumeanza kampeni ya kukamata wale ambao wanalisha kwenye mashamba wananchi. Kwa niombe wafugaji wote kwa umoja wao na kwa ushirikiano mkubwa wahamishe mifugo yao kwenye eneo la pori la akiba, hasa kwenye bonde la Kilombero na kuyapeleka kwenye maeneo mengine. Hatuwachukii wafugaji, tunasema waende kwenye maeneo ambayo kila kijiji kimetenga matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo kwenye maeneo matumizi bora ya ardhi kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya wafugaji. Tunasema kila mfugaji ili aweze kufuga anahitaji ekari 2.5 kwa ajili ya ng'ombe mmoja. Sasa ukiwa na ng'ombe 200 basi unahitaji ekari 500. Sasa kama zipo kwa maeneo husika, basi fuga kwa mtindo huo, lakini tufuge kisasa. Na jambo la tatu, wakulima wote ambao wanalima kwenye bonde la Kilombero watoke mara moja, na nimetoa wito kwamba wahakikishe kwamba wanavuna mazao yao na watoke wasirudi kwenye maeneo husika. Lengo letu kuhakikisha kwamba tunalinda pori hili. Kwa niombe ushirikiano wa viongozi wote ngazi zote, yeyote mwenye kuhitaji ushauri, mwenye kuhitaji ushirikiano, tunamkaribisha kwa mikono miwili, tujadiliane, tafuta namna bora wezeshi ambayo haiharibu mashirikiano ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anatujengea.